Akili yako yote inafikiria sana kuhusu kipawa chako.
Naam.
Mambo mengine sana sana huwa hauyatilii mkazo sana. Kwa hivyo changamoto langu la kwanza ilikuwa kufanya mziki na masomo.
Ehe.
Ilikuwa nasoma wakati wa wiki, weekend mimi ndio nimekimbia studio kwa muda mrefu.
Mhm.
Lakini nikavumilia kwa sababu wazazi walisisitiza sana nisiache shule.
Naam.
Kwa hivyo nikavumilia, nikasema wacha nimalize high school, wacha nimalize campus, niendelee. Na ikakuja kuwa jambo la maana baadaye. Changamoto la pili ilikuwa fedha. Wakati ambapo unaanza mziki, sikuwa nafahamu ya kwamba kuna mahitaji mengi sana ya kifedha.
Ah. Mhm. Naam.
Ndio upate nyimbo zako zimetolewa vizuri, ndio zimefanyiwa production nzuri, ndio upate producer mzuri wa video, inagharimu fedha. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa changamoto ya pili. Kwa hivyo ilibidi nifanye mziki nikitafuta kazi, nikipata kazi, kidogo naenda studio, kidogo nafanya video hapa na pale.
Mhm.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto ya pili. Changamoto la tatu, na ndio mzito kabisa, inaitwa marketing.
Ehe. Kabisa. Aha.
Unaweza kuwa na mziki, unaweza kuwa na ujumbe, lakini kama hujulikani ama mziki yako haijulikani,
In, ehe. Inakuwa ni ngumu. Aha.